Kwa majina kamili naitwa Salim Mustafa, mimi ni chairman wa tuktuk hapa Feri. Naona changamoto nyingi sana. Kuna vitu ambavyo kwamba najaribu kufundisha wenzangu wana tuktuk, wana sekta, lakini kuna komenti ambazo kwamba mna komenti vitu ambavyo kwamba sivyo ambavyo kwamba vinatakikana ujibu. Kama huwezi kukomenti kitu, afadhali utulie, usiongee kitu ambacho kwamba hauna ushahidi nacho, ushaelewa? Mimi ni chama na hapa Feri, na mnajua kwamba changamoto za Feri hakuna vile mahali kwengine stage ambapo kwamba iko na changamoto kama hapa Feri. Hapa Feri kuna madereva special ambao kwamba wanavunja sheria usiku na mchana, na wao wanajiita kwamba wao hawana stage, mahali popote wanaingia. Hakuna vile mtu ambaye kwamba hana makao, hakuna vile mtu ambaye kwamba hana nyumba. Lakini mimi nashangaa watu wanasema kwamba wao hawana makao, wanaenda pale mahali ambapo kwamba watu wamejipanga kivyao, wao wanakuja wanaharibu. Watu kama hao unawachukua vipi? Ukienda nao wanakuambia gari zao ni za mapolisi, gari zao ni za mabase commander. Hakuna vile mahali popote utampeleka. Changamoto zote ambazo kwamba ziko Feri, mimi kama chairman napata tabu na napata shida kwa kucollect, kwa kucontrol hizo gari zote hapo na kontroli, na yule ambaye kwamba wako pale ni wanachama. Sisi tuko pale karibu miaka 30 sasa hii. Tumetafuta mahali, tumefukuzwa, tafuta mahali tujipange kikazi, lakini bado vile vile kuna wale ambao kwamba ni mashujaa wanajiita wao ndio wao, hakuna vile utawafanya, hakuna vile utawapeleka. Sasa mimi najitahidi kama chairman pale Feri, nimekaa pale kufanya hiyo kazi, na vile changamoto ya polisi kusumbuana, mpaka wale watu wangu ambao kwamba wananielewa na wananijua mimi kama kiongozi wao wakaniambia, chairman, haina haja ukatafute tuktuk kufanya kazi wala nini, kaa hapa utucontrol na tunakubaliana na kazi yako. Nimekaa pale kwa sababu ya kazi yangu, na wakaniahidi ya kwamba kwa sababu pia wewe ni mwanadamu na unajua kwamba wewe uko na family, ni mtu mkubwa, unalinda family. Ukifanya hii kazi na kucontrol sisi na kutulinda hapa na wale mapolisi na nini na nini kule, vile mimi nitajitolea kwa kila mwanachama akajitolea kwamba mimi nitatoa shilingi 50 chairman kama mshahara wako kwa sababu ya kazi unayoifanya. Ni watu ambao kwamba wamekubali kazi yangu na kukubaliana kufanya kazi na mimi na kunipatia ile shilingi 50 kama maziwa yangu. Leo hii wewe unaona, unatoka unasema ya kwamba huyu chairman anaibia watu, huyu chairman anachukua pesa anakula na OCS. Wewe kama una ushahidi rafiki yangu, tafadhali jitokeze na ueleze vitu vinavyoeleweka na uongee kwamba wewe una uhakika ya kwamba kuna vile kuna pesa yako unatoa ama inachukuliwa na inapewa OCS. Usiongee vitu rafiki yangu ambavyo kwamba hauna ushahidi navyo. Na kama wewe uko na ushahidi basi eleza, ukuje uje useme ya kwamba ni kweli mimi nakuchukulia pesa yako na kupeleka kwa OCS. Bila hivyo rafiki yangu, ukipatikana ama nikikupata unaongea vitu ambavyo kwamba huna ushahidi navyo, basi rafiki yangu, sheria ziko na tutafata sheria na tuone vile tutakavyokuwa mimi na wewe, ni nani atafanikiwa katika maelezo ambayo kwamba hayatakikani. Shida ni kwamba sisi tunasema kwamba Feri lazima tuwe na umoja na lazima tuwe na stages na lazima ushirikiano wa kazi. Tukisema tuktuk ni shilingi 50 ni shilingi 50. Tukisema tuktuk ni shilingi 100 ni shilingi 100. Zile biashara za toratora sisi hatutaki, na ndio maana unakuta kila time yoyote mnazusha lawama, mnaleta lawama ya kwamba serikali sijui ni nini, serikali inatuonea. Hujui kujipanga kikazi wewe mwenyewe, kwa nini usipangwe? Tunasema ya kwamba sisi kama wana tuktuk tuwe na stages, tuwe na stages, na kama wewe hauna stages basi wewe si mwana tuktuk, wewe hauna makao na hatuwezi kushirikiana na wewe. Vile vile watu hao hao wakishikwa na shida wanatoka na vitabu, anawatoa vitabu, anataka asaidiwe, ndugu yake sijui amekufa, ndugu yake sijui ameanguka, vitu visivyokuwa na mwelekeo. Sisi hatutaki vitu ambavyo kwamba havina mwelekeo. Sisi tunataka vitu vyenye mwelekeo. Mtu akipata shida anajulikana stage yake ni gani. Mtu akipata shida anajulikana ni wapi atapatikana na ni wapi alipotoka. Hapa Feri nang'ang'ana kama chairman na najitahidi ya kwamba sitokubali mtu yoyote avunje sheria hapa. Yoyote atakayeondoka na kitu cha mtu, yoyote atakayechukua kitu cha mtu na kupotea nacho, yoyote atafanya kazi bila sheria, lazima akabiliane na sheria, hata kama wewe gari yako ni ya nani. Wale ambao kwamba hawataki kufuata zile sheria na kufuata taratibu za wenza wao, ndio hukaa wakaenda wakaeleza mtu vibaya. Mimi sina ubaya na mtu, mimi siokoti pesa ya mtu, wala siombi pesa ya mtu lazima, wala siibii watu, wala sifungi mtu. Ni wewe mwenyewe uliyekubali kazi yangu ndo unanipatia ile shilingi 50 yako.
Kama kazi yangu inakuridhisha, kama kazi yangu haikuridishi, sikulazimishi kuchukua kuja kuniletea shilingi 50 yako. Kwa hiyo usikashifu vitu ambavyo kwamba hahusiani navyo. Wako watu ambao kwamba wanakubaliana na mimi, wako watu ambao kwamba wananijua mimi Feri ni nani, wako watu ambao kwamba wanajua mimi Feri nilikuja lini. Kwa hiyo usikae wewe ukatembeza vitu ambavyo kwamba hivyo havitakikani, na hizo hizo ndio maana inakuwa wizi. Mtu akipanda, abiria akipanda kwa tuktuk, akisahau simu yake, mtu anaenda nayo. Kwa sababu yeye ukimuuliza anakuambia mimi ni wa town, mimi niko juu juu. Hakuna mtu ambaye yuko juu juu, hata ndege wa angani ndio yuko juu juu. Na akitoka hapo anatafuta mahali anaingia kama nyumba yake. Yoyote yule mwenye kuvuruga feri nitapatana naye mimi kama chairman, na kama hataki atakubali, na kama hakubali basi aondoke feri. Sisi tumekita feri. Serikali yoyote ama nani wanajua sisi tuko feri na tunafata sheria na tunaendeleza sheria zetu na kufanya kazi. Wale wenye kuvunja sheria na kutoka hapa na kwenda kuambia mabosi wao ya kwamba sisi kuna chama ni pale feri anatukorofisha, kuna chama ni pale feri anatufunga. Tafadhali naomba wewe kama tajiri wa tuktuk, njoo feri uje uangalie dereva wako kuanzia asubuhi, njoo tu masaa kidogo, njoo angalie dereva wako ana behave vipi na anafanya kazi vipi, alafu kama kuna vile anaonewa unaweza ukaja ukaniambia chairman, mbona huyu dereva wangu unamuonea, mbona gari yangu imeshikwa, mbona gari yangu imefanywa hivi. Mimi nakwambia niko na changamoto, lakini najitahidi na hizo changamoto ili niweze kujiondoa hapa feri. Tafadhali usiokuwa na stage, tafadhali usituharibie sekta. Kama hauna stage, wachana na tuktuk. Na kama hujui bei za tuktuk, mahali popote utakapofika wewe unaenda na shilingi 20, shilingi 30, hizo vitu hatutaki. Naongea kama chairman na naongea kama organizing secretary Mombasa County. Watu wa Marikiti na kubeba shilingi 50 50 kutoka Marikiti mpaka huko Bakarani, huko Bamburi, hizo biashara hatutaki. Kama hamjiamini kikazi, tafadhali wacheni kazi za tuktuk. Msifanye kazi za matatu mkazichanganya na kazi za tuktuk. Matuktuku ni kama taksi. Tuktuku ni vile vile tunajua kwamba haina ruti. Tuktuku ni taksi, sio matatu ya kubeba shilingi 30, ya kubeba shilingi 20. Tafadhali watu wa Bamburi, tafuteni stages Bamburi, ama mfanye kazi within town center. Kuwe kubeba shilingi 50 ya kutoka Marikiti mpaka Posta, wewe unabeba 50 hiyo hiyo kutoka Marikiti mpaka Bamburi. Hizo vitu hatutaki. Ni kama tunaongea vitu za ukweli, inafaa mcomment vitu za ukweli, sio mna comment vitu ambavyo kwamba vya uongo na kutukana na kufanya nini. Hizo mambo za kutukana na kujibu vitu vya ambavyo kwamba sivyo. Sisi tutafata sheria na kufuatilia polepole na kujua ni kina nani ambao kwamba wanajibu vitu ambavyo kwamba sivyo, ama ana comment kitu ambacho kwamba sicho ulichoambiwa wewe una comment. Basi rafiki yangu, utakapopatikana na wewe ukiwa na kama hauna ushahidi, kuna hizo sheria, tutafata sheria na tujue ya kwamba ni nani anaongea vitu ambavyo kwamba havieleweki. Kama wewe hauna stages, wewe si mwana tuktuku, wewe si msaidizi wa kitu chochote kile cha tuktuku, wewe ni mharibifu, wewe ni mwizi, wewe hauna nyumba, unategemea vitu vya abiria na kupata na kuvichukua na kuondoka navyo. Hizo ndio biashara ambazo kwamba tunalani na tutajitahidi kama hapa feri, nitajitahidi kama chairman kushikana na machairman wenzangu Highland, tushike hao madereva. Dereva ajulikane ni wa wapi, na kama dereva hajulikani ni wa wapi, basi huyo dereva anafaa asimamishwe kazi. Kwa hayo machache, ndugu zanguni, nashukuru. Nafikiri kama kuna vile kuna mtu nimemkosea, naomba kuna vile unaweza ukanirekebisha, lakini sio kucomment vitu ambavyo kwamba sivyo vinavyofaa kucomment. Ukitumia simu, tumia simu yako ukijua kwamba unatumia vitu vya kueleweka, unatumia simu vizuri. Usitumie simu vibaya. Utakapotumia simu vibaya, tutakufuata, tutakufuata mpaka utakapokupata. Tutafuata sheria, tutafuata sheria, na sheria ndiyo itakufanya wewe ukue kwenye hali ambayo kwamba hautotumaini, rafiki yangu. Kwa hayo machache nashukuru. Karibuni Mombasa, karibuni feri. Chama.